WemaSepetu na LuluDiva wamejikuta wakichezea povu zito sana Instagram, na hii ni kutokana na video ambayo LuluDiva ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa kwenye video hii LuluDiva anaonekana akimuuliza, I mean anasikika akimuuliza Wema kwamba baby, unapenda threesome ama foursome?
Wema. Darling. Threesome or foursome? Foursome. Please. Oh my gosh.
Sasa ukisikia threesome ni kwamba mwanaume anakuwa anashiriki tendo na wanawake kuanzia wawili, unaona eh? Na ukisikia hiyo foursome basi ni watatu wanakuwepo nao kwa pamoja, anashiriki nao tendo, au sio? Sasa WemaSepetu anasema anapenda foursome, akimaanisha kwamba tendo ambalo litajumuisha watu zaidi ya wanne, which ni kitu ambacho kwa kweli mashabiki hawajakipenda kabisa, unaona eh? Wameonyesha mvua ya matusi mengi sana kwenye hii posti. Na LuluDiva by the way, kuna promo ama posti zake nyingi ambazo amekuwa akiziposti, sijui kama ni wimbo ama ni nini ambacho anataka kupromote, akisema akitumia neno mtungo, unaona eh? Haijafahamika bado huu mtungo itakuwa ni jina la wimbo wake ama ni kitu gani ambacho anakipromote. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram amekuwa akiandika sana kuhusiana na hili neno mtungo. So kwa Kiswahili kizuri mtu akisema threesome ni sawa na kusema mtungo tu. Yaani kwa Kiswahili ama cha mtaani ama tulichokizoea zaidi. Sasa ni kitu ambacho kama nilivyosema LuluDiva amekuwa akipromote, amekuja tena kumuingiza na WemaSepetu kwa kumuuliza hili swali ambalo Wema yeye anasema anapenda foursome, jambo ambalo limewakera mashabiki sana. Na kwa kweli comments nyingi siwezi nikasoma hata moja hapa kwa sababu nyingi ni matusi tu, wengi wakichukizwa kuendelea kumtukana WemaSepetu na LuluDiva yeye mwenyewe. Lakini ukitaka kuziona hizo pitia kwenye page ya LuluDiva, unaweza kupata picha kwa kile ambacho ninakizungumza.
Hii ni kampeni ya LuluDiva. Tangu majuzi amekuwa akiposti sana na kuandika ishu ya mtungo. Mimi nilivyoona mara ya kwanza nikashtuka, lakini nikasema ni msanii, pengine labda kuna ngoma inaitwa Mtungo, unajua ambayo labda itakuja itatoka, umeona. Lakini tafsiri ya mtungo ni kama hiyo kwamba unakuta mtungo imekaa pande mbili. Inawezekana labda mwanamke akafanya mapenzi na wanaume watatu, wawili, wanne, au mwanaume akashiriki mapenzi na wanawake watatu, wanne, yani ipo kote kote hivi. Kwa hiyo nikawa nafikiria hiyo ngoma ya LuluDiva itakuwaje, mtungo, yani mchangio fulani hivi, unajua. Na tunaona akaja kwa Wema kumuuliza tena, yeye anapenda nini, threesome au hiyo? Wema akajibu anapenda foursome. Kwa maana sasa yani Wema hivi ametania au amenania pale kamaanisha.
Mimi sielewi bwana, na wao wenyewe ndio wameweza kuongea, so ndo wanajua kama wanatania ama vipi. Lakini LuluDiva ukiangalia siku za nyuma nimesema amekuwa akipromote hili neno mtungo. Mtungo tunafahamu ni kushirikiana ama kushare mapenzi watu wengi kwa muda mmoja yani. Yaani mtu mmoja watu wengi mnakuwa mnamchangia mtu mmoja, unaelewa eh?
Na mara nyingi mtungo unakuwa unakuta mwanaume labda anashiriki na wanawake watatu, umeona, wanawake wanne, au mwanamke anashiriki na wanaume wawili, watatu mpaka wanne. Kwa hiyo ni tafsiri hiyo hapo. Kwa hiyo kama ni ngoma ambayo inaandaliwa inaitwa mtungo, hatujui sasa LuluDiva ataimba mtungo katika njia kwa maudhui hayo au ni mtungo wa aina gani? Labda mtungo katika biashara mnashirikiana, yani kuuza nyanya. Maana sasa hivi zimepanda bei nyanya. Kwa hiyo labda tunashirikiana kuuza nyanya, mtungo yani. Au inawezekana ikawa ni hivyo yani.
Mimi wacha nishike tama tu kwa sababu sielewi. Ngoja tu niseme tu ninashika tama. And then wewe tuambie una mtazamo gani, unaizungumziaje hiyo video ya WemaSepetu? Unalizungumziaje hili neno mtungo ambalo LuluDiva amekuwa akilipromote kwenye akaunti yake ya Instagram? Share kwenye sehemu ya comments, unasemaje?
Yani kuhusu Wema, bado anajiuliza yani bado alikuwa anatania au alikuwa serious.
Ameulizwa akajibu hivyo, so hakuna anayejua anatania, ni kwa sababu kimtokacho mtu ndio hicho ambacho anakimaanisha. Yeye akasema hilo, au sio? Sasa unataka sisi tusemeje sasa? Tumsemee nini?
Si mchezo basi. Fujo kweli kweli yani.
Mimi sifahamu bwana. Cha msingi tu ni kushika tama alafu maisha yaendelee. Wewe una mtazamo gani? Share comment yako hapo chini, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.